Watafanya mambo mazito mazito, sio madogo madogo. Ni watu tu ambao wanamjua Bwana wao, sio hao, sio walokole hao, walokole achana nao, sio walokole, sio Wakristo, hao ni wana wa Mungu na watu wanaomjua Mungu wao, ndio wana uwezo wa kutenda nini. Hata kwake inawezekana, hata wewe inawezekana, inawezekana, hata amina kama ni ndogo inawezekana. Jamani, nimekuonyesha matukio hivi. Haya matukio kweli, jina la Bwana libarikiwe. Yaani mtoto anakufa, jina la Bwana libarikiwe. Mama anakufa, jina la Bwana libarikiwe. Nini anakufa, Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe shituka, kemea, kataa, weka mkono kwenye tumbo lako, sema Bwana Yesu, ili tumbo linaloniuma najua ni muovu, toka hapa, toka wewe, kwa jina la Yesu. Amen. Umepona tayari.
Akasema, mimi nimetoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko nili uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Bwana alitoa. Alitoa ni Bwana. Alitoa ni Bwana eti. Jamani, nyumba zitwaliwa na Bwana, mtaji umetwaliwa na Bwana. Eti Bwana amenipa mtaji alafu ametoa. Kasome Mithali 2:10 vizuri Biblia yako. Biblia inasema baraka ya Bwana hutajirisha, alafu haichangamani na nini? Na huzuni pia. Kwa maana nyingine, Mungu akikupa amekupa, hakunyang'anyi.
Amen.
Wewe unapata mtaji unapotea, unajenga nyumba inapotea, unapata uwanja unapotea. Wewe alafu unasema ni Bwana ameyaruhusu haya. Hujakataa. Kuna mambo yatakuwa yakataze, kuna mambo yatakuwa yakataze, kuna mambo yatakuwa mkataze shetani. Mwambie nenda kwa wazembe wazembe huko. Nilikuonyesha na kimbunga cha kipepo na upepo wa kipepo upo. Hujawahi kuona unazunguka tu hapo unakuzungukia. Mimi nikakuona pia, toka zako, nenda huko. Kaona kale kale kakapotea. Unatulia. Kuna mambo mbalimbali mijenge inaanguka au yana lengo ya kwako tu. Jamani, mimi nataka nikuonyeshe mambo ya kishetani au hata Mungu pia. Kutoka 10 mstari wa 19. Twende pole pole.
10
Ila ibada ya leo ni kugeuza mabaya. Ibada ya leo ni kwa nini?
ni kugeuza mabaya.
Ninakuonyesha picha namna shetani anavyotuchezea na ulimwengu wa roho ulivyokuwa na mamlaka na unaleta matukio. Msikilize, na naamini Mungu ni roho.
Amen.
Unaamini Mungu ni roho?
Amen.
Na unajua pia shetani ni roho. Yale yale Mungu ambaye ana uwezo wa kuyafanya rohoni ndio yale yale shetani pia naye ana uwezo wa kuyafanya. Kwa hiyo sasa waliopewa amri na hayo yote ni wana wa Mungu tu. Hayo
Anasema Bwana akageuza upepo wa magharibi,
anasema, unamwona Mungu ni roho, akageuza nini?
upepo wa magharibi,
Haonekani, haumuoni, kwa imani unamwona, ila ana uwezo wa kugeuza nini?
upepo
Akaugeuzaje? Kwenye vita ya Musa na Misri na Musa na Farao.
wenye nguvu nyingi.
Upepo Bwana akaugeuza wenye nguvu nyingi. Kuna wimbo anaupendaga naimbaga Joel Lwaga. Anasemaga Mungu mwenye kutunza gara na wa kuheshimu mipaka yake na bahari ifanye nini? Yaani Mungu ana gara zake ameweka ni kama vitunzio fulani. Kama uamini ukaulize Brazil juzi juzi hapo walipomtukana jina la Bwana wakamwabudu shetani karibu na baharini kule, wakamwona Mungu hayupo, ila sisi tunamwabudu nani? Kaulize wa Brazil kilichowapata, walihadisha na kunya. Gala moja tu, moja la kutosha, akaleta kimbunga kimoja kikabomoa kwanza kule kwa ufukweni, lile dragon likaanguka likabeberuka. Wakashangaa kushtua, kawaletea maji. Yaani zile gala Bwana akafungulia sasa, yakaja akawaletea, yaliwaendea. Ninawaamuru kwa jina la Yesu, wote wanaomdhihaki Bwana, kwa jina la Bwana, Yehova, sisi umetupa mamlaka, tunaamuru kwa jina la Yesu ghala zako zifunguliwe ili wakujue kwamba Mungu upo uliye juu. Ule wimbo sijaupata vizuri, lakini nitaufuatilia.
Msimamizi wa mipaka ya bahari, utunzaye ghala ya mvua.
Imevumbuliwa na sayansi kweli kweli. Sikiliza nikwambie, mambo sayansi ukiifuatia vizuri, shetani yuko nyuma yake. Sio umeiona hiyo? Kuna mambo unamuona mtu kama anavumbua, amevumbua mambo ya mvua, amevumbua mambo fulani. Yaani huyu msomi, huyu mwenye PhD, huyu mwenye degree amevumbua. Kwani sisi hatuvumbui hapa? Kwani hapa mwanangu hauvumbui jambo? Unaona kuna jambo limekwama, limekukamata kabisa, lakini halijakamatwa na Mungu, limekamatwa na adui. Sasa nikwambie kuanzia leo, usianze kusema Baba Mungu, sijui mimi unijui, Baba Mungu mimi haunioni, Baba Mungu, Baba Mungu. Shetani anataka kumtukane Mungu, mkufuru Mungu. Mimi nakwambia nilianzisha zoezi la kutafuta fimbo ya kumtandika shetani. Yaani situlii na Mungu tena, maana mimi najijua ni mtu wa agano na Mungu. Sasa hamna kuhangaika na Mungu tena, nahangaika na shetani. Nilianza fimbo 12 asubuhi na jioni na mzabani kila siku. Baadaye nikaona anaachia kidogo, na kuongeza mara 8 kwa siku, kaongeza semana 8 kwa siku. Unaruhusiwa kutoa sadaka yako. Kuna namba zinapita hapo. Kuna namba zinapita hapo ambazo kwa hizo unaweza ukatoa sadaka yako pia, kuonyesha na wewe ni mshirika wa kanisa hili au wa imani hii katika jina la Yesu Kristo.